Kwanza acha nikupe salamu za Captain Oile akiwa kule Voi, aliniambia nikusalamie sana na anatusikiza sasa hivi.
Eh. Uh-huh. Mm.
Alafu kuna jamaa jana nilikuwa nao Nyabuto M Francis kutoka Chuka University, Joash Megeke yuko Gate Shop pale Ngumba, Dennis Ngare ambaye pia yuko pale Gate Shop Ngumba, alafu na Felix Maisiba na Roda Oyeri wakiwa Suneka Angelic.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa juzi nilikuwa Mombasa jamani.
Mhm.
Sasa nimetoka pale katika yale mazishi nataka kwenda hotelini.
Mm.
Sasa ule jamaa ambaye alikuwa ananipeleka pale na gari lake, tumefika, mimi najua hoteli, namwambia ingia hapa bana, right hapa hoteli Severin C Lodge kwa hapa.
Mhm. Mm.
Akanambia hapana, hii sio barabara, ni kule mbele.
Ah.
Nikamwambia sasa sie ni mtu wa Mombasa, nikajua sasa sie yajua.
Mm. Yeye anajua Mombasa.
Nikamwambia mimi bana vile najua hoteli kwa hapa. Akanambia hapana, kuna njia nyingine.
Mm.
Akamwambia sawa, wewe ndo dereva, twende.
Mm.
Tukaenda bana, nikamwambia jamani, hapa ni Severin. Akaniambia tulia mwanangu, mimi najua sina zaliwa hapa, wewe una wasiwasi gani?
Mm. Mm.
Sio mtu wa bara.
Ehe.
Mwanangu, njia ni nyingi za kukupeleka pale wataka.
Eh. Eh.
Basi mimi kanyamaza, naona tumeingia vichochoro nini nini. Kufika jamani, nipeleka Serena, akaniambia pole sana mwanangu, kwa fikiri Serena.
Eh.
Mimi uliposema Severin bana nafikiri Serena. Pole sana, pole sana mwanangu, ulisema njia iko wapi?
Sasa wewe unasema ulikuwa unamwambia Severini.
Severin Serena akaniambia basi bada na confuse sana.
Yeye alisikia ni Serena. Eh.
Akiwa uliposema Severin mimi kajua Serena waziwazi, nilikuwa nakuleta hapa.
Mimi nakwambia watu wa Mombasa wanakwanga wajuaji.
Haya. Mombasa. Alafu sasa nikaenda barabarani pale.
Aya, ehe.
Navuka kivukio, nyanya moja ankuja pale. Polisi anamwambia hapa ni zebra crossing, vukia hapa.
Eh.
Ambia wanaona vipi usikwenda shule? Hii si ya punda mlia bana.
Eh. Eh.
Binadamu avukia hapa.
Ehe.
Hii ni ya punda mlia, zebra crossing maana yake nini?
Haya basi, habari nyingine ambayo pia napata hapa, kuna jamaa ananiambia ako amejua hii mambo ya, ushasikia kitu wanadada wanapenda, mtoto anapozaliwa pale ama kabla azaliwe pale, kuna kitu inaitwa baby shower.
Baby shower,
Sasa huyu jamaa ananiambia ako anajua mambo ya hii baby shower. Ametuma ujumbe, anasema, "Gidi, I have a confession to make. I just realized last week that baby shower is done before the baby is born.
Yes.
My assumption has been that mtoto anaoshwa baada ya kuzaliwa. I'm serious." Ati alikuwa anajua hii baby shower ati ni shughuli ya mtoto kuoshwa baada ya kuzaliwa. Watu wanakuja pamoja wanaosha mtoto, baby shower.
Wanaosha mtoto.
Hey, ndugu yangu bana, alafu hajaandika jina lake. Baby shower ni ile hao wanadada wanapenda kuifanya kabla mtoto azaliwe, na you are showering the baby with gift.
Yes.
Wanaleta zawadi pale ya kupatia mama wakingojea ngojea mtoto kuzaliwa, si kuosha mtoto baada ya kuzaliwa.
Kweli. Kweli.
Wololo, baby shower.
Baby shower.
Kila siku saa 2.